Shirika la Madini la Taifa STAMICO limenunua mitambo mitatu ya uchorongaji yenye teknolojia ya kisasa zaidi kuwahi kutumika hapa nchini. Moja ya mtambo huo una uwezo wa kuendeshwa kwa kutumia kompyuta na mtu akiwa mbali na mashine. Tukio hilo la uzinduzi limefanyika jana tarehe 15 Septemba 2020 kwa kudhihirishia umma wa Tanzania kuwa shirika limethubutu na limedhamiria kuleta mapinduzi katika soko la madini kwa kuingia kwa nguvu zote kwenye shughuli za uchorongaji. Akiongea wakati wa uzinduzi wa mitambo hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila ameipongeza STAMICO kwa hatua kubwa aliyoifikia na uthubutu wa kuleta ushindani katika soko la uchorongaji. Amewataka watumishi kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuleta tija na maendeleo kwa taifa. Akiongea kuhusu mitambo hiyo, mkurugenzi wa STAMICO Dr. Venance Mwase amesema ni jambo la kujivunia sana kununua mitambo hiyo ya kisasa. STAMICO ndio shirika la kwanza kuwa na mtambo kama huo. Dr. Mwase ameshukuru Wizara ya Madini kwa maelekezo na ushirikiano unaoendelea kutolewa na STAMICO na kutoa rai kwa wadau wa uchorongaji kufanya kazi na STAMICO. Mitambo hii inategemea kusafirishwa kwenda maeneo mbalimbali tayari kuanza kazi ya uchorongaji mara moja.